Akizungumza jijini Dar es Salaam katika uzinduzi wa zoezi hilo la uhamasishaji wa umma, mkurugenzi wa idara ya utangazaji wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA Habi Gunze amesisitiza kuwa mitambo ya analojia itazimwa Disemba 31 mwaka huu kwa mujibu wa kanuni, na kuwataka wananchi na watoa huduma za digitali kutoa ushirikiano ili kufanikisha zoezi hilo la uhamaji toka mfumo wa analojia kwenda digitali.
Tangazo na wimbo huo vinalenga katika kuelimisha na kukumbusha na kuhamasisha umma umuhimu na faida za teknolojia mpya ya digitali. Tangazo hilo na wimbo vyote vinaelekeza wananchi kutotupa televisheni zao za zamani kwa kuwa vinaendelea kutumika kwa kuunganishwa na ving'amuzi. Sambamba na kuelimisha na kuhamasisha, tangazo na wimbo vyote vinasisitiza kuzimwa kwa mitambo ya analojia tarehe 31 Disemba mwaka huu kwa mujibu wa kanuni za Mamlaka ya Mawasiliano kuhusu mifumo ya digitali ya mwaka 2011.
Kwa upande mwingine, mmoja wa washiriki katika zoezi hilo la uhamasishaji, Bwana Mrisho Mpoto maarufu kama Mjomba, amesema wameamua kujitolea katika zoezi hilo kutokana na kile kinachoonekana kuwa baadhi ya watu wasio waaminifu wanatumia fursa ya uelewa duni wa wananchi na kujinufaisha, ikiwa ni pamoja na kuwalaghai wananchi na kuuza runinga zao kwa bei ya kutupa.
Kule kwetu ambako tunaishi, kabla sijaja hapa kuomba kushiriki kwenye hii, nilikuwa naona jinsi watu wanavyopeleka televisheni zao kwa fundi. Unakuta mtu anakuambia sasa tarehe 31 na mimi sijapata hela, nataka televisheni yangu sijui natakiwa nipeleke kwa fundi waibadilishe, watoe analojia waingize digitali ndani. Kwa hiyo unaweza ukaona na kwamba mtu anakuambia hii TV yako ikiwa na ile kama kichogo nyuma, wanasema hiyo haiwezi kuingia tarehe 31, kwa hiyo unatakiwa uiuze. Kwa hiyo kwa mfano kule kwetu tunakoishi watu wameuza TV zao kwa gharama ndogo sana.
Uhamasishaji huo unalenga kuelimisha na kukumbusha umma umuhimu wa faida za teknolojia mpya digitali, huku wananchi wakitakiwa kutotupa ama kuuza runinga zao za zamani kwa kuwa zitaendelea kutumika kwa kuunganishwa na king'amuzi.
Wa mawimbi ya picha na sauti yenye ubora zaidi. Vijana wanakwambia haina chenga, haina kuremba, channel za kumwaga. Kutumia nguvu ndogo ya nishati ya vifaa vya kuhifadhia, yani CD, VCD, DVD na kadhalika. Ni vidogo kuhifadhi habari nyingi zaidi. Huna haja ya kubeba mzigo mkubwa. Kimbia sasa uwahi digitali, kali kuliko zote. Unapata TV yako mkononi na faida zake ni nyingi na ni kemkem. Atakayekuuza mwambie tawi kavu kuanguka sio ajabu. Wakati unayoyoma.
Kutoka Dar es Salaam, Emmanuel Buhohela, ITV.